Kwa majina naitwa Ismail Mpanki, nimetokea Kivule, Dar es Salaam, ila nyumbani kabisa Ifakara, Morogoro. Mwanzo nilipitia changamoto kidogo, kwa sababu mwanzo nilipokuja Yanga timu ya vijana nilikuwa under 20. Nilicheza, nilikuwa nafanya vitu vizuri, nilikuwa nacheza vizuri, lakini ghafla tu nikapoteza kibali cha kwanza katika nani. Na hiyo yote baada nilikuwa naenda mazoezi, kunguru alininyea kichwani maeneo haya. Yaani niliposhika hivi, yani naona kabisa kuna umoto, lakini sioni dalili yoyote ile kama nimenyewa na kunguru. Lakini baada ya kwenda mazoezi ndo hapo hapo ndo nikapoteza kabisa kibali cha kwanza. Ufupi nilikata tamaa, lakini nilikuwa na dada yangu alikuwa pamoja na mimi, akanishauri nisikate tamaa, na mimi kweli nilimfuata. Tukaja katika ibada hapa ya kambi la Pasaka, nabii alikuwa anapaka mafuta pia, na neno la kukata tamaa alikuwa analihubiri sana. Kwa mimi lilinigusa lile neno, yani nikaona kweli nabii ananiona, manake nilishakata kabisa tamaa. Lakini baada ya kupakwa mafuta, niliporudi mazoezini, mkurugenzi alikuja, maana alikuwa anachagua wachezaji wa under 17. Kwa hiyo nikapata kibali, alinipenda nilipokuwa nacheza, akanitoa under 20 akaniweka under 17 kwa ajili ya kuendelea kucheza ligi ili kufanikisha malengo. Baada ya kurudi nikapata kibali cha kwenda under 17. Baada ya kuja na kanisani hapa Jumapili iliyopita katika kupita katika bonde la kukata maneno. Kwa nilipopita na nabii alichoma wale wadudu wanao zile roho za kwenda taratibu kuto kufikia malengo kwa wakati.
Naam.
Alipomchoma konokono tukapita katika bonde. Kesho yake Jumatatu mida kama saa 7 nikapigiwa simu nitafute pasipoti ili nijiandae Jumatano na safiri na timu kubwa. Hapo Malawi hapo tuliitwa tukacheza mechi kwa ajili ya nani muungano.
Mechi ya juzi ambayo Mheshimiwa Rais naye alikuwepo.
Wote walikuwepo.
Kibali cha kutisha, ongeza makofi kwa Bwana kanisa.
Kwa sababu mimi kunguru aliponyea kwa upande wangu mimi nilichukulia kawaida, lakini kumbe kuna kitu pale kilikuwa kimetendeka. Kwa hiyo natuambia uchawi upo, ila WRM ndo mwisho wa uchawi.